Yeah man, it's a beautiful Friday, crazy Friday. Stick around mpaka mwisho ili basi tuweze kupata ule mchongo ambao tu basi tumekuandalia siku ya leo. We subscribe YouTube channel yangu, alafu utakuwa umetisha kinoma. Yeah, what's trending now kwenye mitandao ya kijamii ni Alkiba basi kuposti baadhi ya vitu kwenye page yake ya Instagram. Hii ni mara baada basi ya kutaja na kucheza nyimbo yake Diamond Platinum na wasanii kibao wa WCB. Siku ya leo basi ameweza kufanya maajabu na kushangaza watu kwenye mitandao ya kijamii. Yeah, watu wengi bana wamezoea kumwona Alkiba kuwa ni msanii ambaye basi amekuwa na challenge kubwa sana hapa Tanzania na amekuwa against na Wasafi, lakini right now tunaona kuwa Alkiba ameweza basi kuposti Wasafi kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, yani ameweza basi kuposti nyimbo zao na kusema kuwa ni nyimbo ambazo amezi appreciate kinoma, na sijui ni kitu gani basi kilimfanya aweze kufanya kitu kama hicho. Maybe labda ni mood tu labda ndio imemfanya aweze kufanya hivyo. Yeah, so right now bado tunaona kuwa Alkiba ameweza kufanya maajabu kwenye Insta story yake. Ukienda tu pale kwenye Insta story yake Alkiba utaweza kuona basi mambo mengi zaidi ambayo Alkiba basi ameamua kutuletea siku hii ya leo, ili basi wewe ambaye basi unamshabikia Alkiba uweze kujua nini ambacho kimetrending na kuhappen kwenye ukurasa wake Alkiba. Yeah, hii basi ni sababu basi ya Alkiba kuposti hivi. Unaambiwa sababu kubwa zaidi ni Alkiba kusema kuwa kuna nyimbo ambazo ni za siri, lakini huwa basi zinasikilizwa hata kama ni siri ya mtu, lakini kuna nyimbo ambazo unaweza ukatokea kuzielewa, lakini unakuwa tu unasikiliza tu mara moja moja tu. Labda kuna msanii yeyote ambaye unaweza uka appreciate na ukawa unasikiliza ngoma zake, haijalishi kuwa wewe ni shabiki wake au sio shabiki wake. Yeah, by the way tunaona kuwa Alkiba nyimbo ambayo basi ameikubali sana siku ya leo ni ngoma yake Diamond Platinum ambayo unaitwa African Beauty. Hii ni kati ya ngoma kali kabisa ambazo Diamond Platinum amefanya basi Alkiba aweze kucheza rumba siku ya leo akiwa basi anapika magetoni.
Okay, hii ni favorite yangu yani. Naipenda hii. Amefanya vizuri sana.
Yeah, noma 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 sana yani.
I like the beats na melody na nini.
Yeah, Alkiba another stage, another level today basi kama tunavyojua, as you know, ameachia ngoma yake mpya, ameachia ngoma yake mpya na Singa, ngoma inakwenda kwa jina la Samba, ni kati ya ngoma kali kabisa, ukisikiliza utaweza kuenjoy kinoma, au sio?
Unajua mimi mbaya wa melody, so I need to appreciate melody. So this one from Diamond. Yeah. See? See? Yeah, man.
Ni ngoma fulani hivi ya Kinyamwezi, yani ukisikia yani utaweza basi kupata ile ladha ya kiburudani.
Yep. See? Nadhani mmesikia.
Yeah, stick around mpaka mwisho ili basi uweze kujua ni mchongo gani ambao umeweza kuhappen na kutrending huko kwenye mitandao ya kijamii right now.
That's my favorite part. Yep.
Pia basi aliweza kupiga ngoma yake Rayvanny sorry, aliweza kupiga ngoma yake Lava Lava. Amesema kuwa ni kati ya ngoma kali kabisa ambazo anazi appreciate na kuzikubali kati ya ngoma zake Lava Lava. Na kama tunavyojua bwana, Lava Lava ana ngoma nyingi kali kina manoma ambazo ni za mapenzi, na sijui kwa nini Alkiba ameipenda hii ngoma. Yeah, pia amepiga ngoma yake Zuchu, akapiga ngoma yake Zuchu moja ili basi kuwakilisha uongozi mzima au utawala mzima wa WCB.
Chombeza.
Hii inaonyesha kuwa Alkiba anakubali sana mziki wa WCB ambao basi unaongozwa na Diamond Platinum. Yeah, of course tunaona kuwa Alkiba amefanya maajabu na ameshangaza kinoma.
Ya nyuma kusikia favorite part yangu katika hii verse ya pili.
Yeah, pia bila kusahau alipiga ngoma yake Mbosso, alipiga ngoma yake Mbosso Hivyo basi noma sana Alkiba, shout out kwako, umetisha kinoma noma bro. Yeah, mashabiki zake basi nafikiri mtakuwa mmeelewa ni kitu gani Alkiba anamaanisha. Anamaanisha kuwa watu basi wasipende kuona mziki ni kama yani kulazimishana. Mziki basi ni unaweza ukaupenda na ukausikiliza hata kama wewe haupendi Diamond Platinum, maybe haupendi Alkiba, unaweza kusikiliza ngoma yake kama utakuwa umekubali. Kuna ngoma ambazo ni nzuri ambazo ukisikiliza utapata ujumbe na utaenjoy kinoma. Yeah, no, nobody know my man. Yeah, of course as you know bwana, tunajua kuwa WCB ni kundi ambalo linafanya vizuri kinomanoma pale Dizi Mbongo, na WCB imekuwa ikisumbua sana hapa Tanzania. As you know, Zuchu Zuchuna alikuja kufanya mabadiliko makubwa pale WCB. Ni mwanamke ambaye amekuja na upepo wake fulani hivi ambao basi kila mtu amekuwa basi akishangaa akitahamaki ni kitu gani ambacho Zuchu alichokuwa nacho. It is genius man. Yeah, yeah man. Yeah, no red no man. Yes, stay us mpaka mwisho afu utaweza basi kupata update ambazo zimo. Pia basi usisahau kwenda kwenye ukurasa wake Alkiba, page yake ya Instagram, ili basi uweze kuona nini ambacho kimehappen na kutrending there. Maybe labda unaweza usinielewe, lakini ukienda kwenye ukurasa wake utaweza kuelewa na kujua mengi zaidi ambayo Alkiba ameweza kuyafanya, ameweza kuyadropisha huko kwenye mitandao ya kijamii. Yeah, of course mimi hapa sina la ziada right now. Nikwambie tuendelea kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, alafu utakuwa umetisha kinomanoma. Pia tunakuleteaga kipindi hichi ambacho basi utakwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na wasanii mbalimbali, kama wasanii kama Alkiba, Diamond Platinum, tutakwenda kukuletea pia update za mambele, pia update nyingi sana ambazo tunakuwa tunakuletea ni update za mastaa wakubwa wakubwa kama Alkiba, Diamond Platinum na Harmonize. Yeah, you appreciate superstar in Tanzania, in the world. Yeah, unyama sana. Yeah, stick around kwenye vipindi vyetu vyote, alafu utaweza kuenjoy kinomanoma. Huyu ni Ali Kiba King Music, kutoka pale King Music bana, the King of Tanzania. Yeah, see you next time, bye bye.